Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu wa vipindi mwafaka, na hiki ni kipindi ambacho kinaelewesha mambo mengi yanayohusu na kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Ili kuweza kupata vipindi vyetu, basi utaingia YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, na utasubscribe, kulike ili kuendelea kupata vipindi vyetu. Siku ya leo nataka niongelee mwanamme anayetoka nje ya ndoa au mwanamke anayetoka nje ya ndoa, jinsi ya kuweza kumdhibiti. Na kumbuka, huyu anayekudhibiti sio kwamba ana wivu, anakupenda. Ikiwa ni mwanamke au mwanamme, anakuwa na upendo wa kweli. Sio kwamba mtu akiwa hana upendo hawezi akakudhibiti wala hawezi akashughulika na wewe. Na ili kuweza kumzuia mwanamke au mwanamume kuhangaika nje ya ndoa, nitegee sikio vizuri kwa makini. Zipo njia nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kuwadhibiti mwanamke na mwanamume, na kila njia ina taratibu zake na matibabu yake, na vile vile inategemea ni njia gani ambayo wewe unataka kuifanya. Kuna njia zingine ambazo hazina madhara kabisa, hizo ni njia nzuri, na usipofanya vizuri, usipotumia njia nzuri, unaweza ukamletea madhara mwenzi wako, hata ukiachana naye asiolewe au akatoka nje akawa anashindwa kufanya tendo la ndoa tena na mtu mwingine. Kwa hiyo jaribu kumdhibiti mwenzi wako kwa njia salama kabisa ambazo hazina matatizo. Unaweza ukachukua nywele zake za utosini. Chukua nywele zake za utosini kidogo sana, vizia akiwa amelala. Chukua nywele zake za utosini kidogo sana. Nakumbuka kuna wakati mwingine tuliweza kuelezea madai, watu wakasema, wanaume wakasema tutakata nywele zote kwamba hawatafuga nywele. Chukua nywele zake kidogo za utosini na hakikisha hujakata nywele nyingi. Hata nywele moja tu au mbili. Unakata na mkasi kwa mbali. Halafu chukua unyayo wake kidogo pia. Na kama kuna watu wengine wanatembea kwenye gari, yani hawezi kukanyaga chini. Akifika tu anakanyaga sehemu ambayo mtu hawezi kuona ule unyayo. Kwa hiyo fungua gari lake, hakikisha ni yeye peke yake ndo anayeendesha hiyo gari. Chota mchanga pale, kung'uta kapeti lake lile la gari, chukua ule mchanga, changanya na huo unywele. Na baada ya hapo ukishafanya hivyo, chukua kucha zake za mikononi na miguuni. Manake hiyo miguu bwana ndo inayohangaika na vikono hivyo ndo vinatoatoa pesa na nini. Ukishapata hizo kucha na unyayo, kitu ambacho unatakiwa ufanye sasa, changanya hivyo vitu vikaange kwa pamoja. Ukishavikaanga kwa pamoja, au unaweza kuviunguza na chombo kisafi vikaungua, usichanganye na kitu kingine, ukaviunguza hivyo vitu kwa pamoja. Ukishaviunguza, inategemea kwamba njia unayopanga kuitumia ni njia ipi. Rudi kwenye nyota yako au yake, ukishaijua andaa ubani, fusha hivyo vitu au hayo huo mchanganyiko wake. Ukisha kuufusha hiyo vitu kwa pamoja, vifunge katika kitambaa cheusi. Kama unaweza chukua yai la kwanza kabisa lililototolewa na kuku mweusi, kwa wale wafugaji. Yani ukiona yai limetotolewa, kuku wako mweusi ameanza kutaga, ndo yai la kwanza kabisa lile ni yai zuri sana linatumika. Litoboe taratibu, ulimimine ule ute wake wote. Na ukishalimimina ule ute wake wote lile yai, hakikisha kuna alama ambazo unatakiwa uziandike za kumdhibiti na kumfunga juu ya lile yai. Chukua nta yako, kabla ya kuziba hakikisha ule mchanganyiko wako umeuweka kidogo kidogo, yani kidogo kidogo katika kile kitobo cha lile yai ulilolitoa ute. Ukishamaliza lifunge lile yai lako kwa kutumia nta. Chukua ubani wako mushtaka na ubani maka, fusha lile yai lako vizuri, chukua kitambaa cheusi, funga lile yai lako kinyume nyume. Yani kinyume nyume unafunga huku, usifunge kwa huku mbele. Funga kwa kinyume nyume. Ukishafunga kwa kinyume nyume, tayari subiri ifike siku ya Zohar, yani Jumatano, Jumanne au Alhamis.
Au Jumatano, Jumanne au Jumamosi, katika ule utawala wa kwenda kumdhibiti. Tafuta mti maalumu ambao hauzai matunda. Yaani huo mti uhakikishe miaka na miaka upo tu, hauzai matunda. Usiweke kwenye mnazi au usiweke kwenye nani, kwenye mdizi, hapana. Tafuta mti uwe muembe, uwe mbuyu ambao hauzai. Tena mbuyu ndo mzuri kweli. Nenda kafukie pale kwa nia zako. Yaani kafukie kwa nia zako. Nuia vile unavyoweza, na ukishamaliza pale ondoka bila kugeuka, na mume wako atakuwa hana tamaa ya nje wala mke wako atakuwa hana tamaa ya nje. Ukishindwa utafika ofisini kwetu maeneo ya Kifuru, au kama uko nchi za nje utatupigia simu, tutakupa mbinu zingine ambazo unaweza ukazifanya kama hizi au zingine, kwa sababu ziko njia nyingi, hazina idadi. Njia za kumdhibiti mtu ziko nyingi sana. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.